Masombo, KTN News.
The swearing in of new Deputy President Professor Kithure Kindiki today has sparked lively discussions across the country, with reactions ranging from excitement to disappointment. Many celebrated the scholar come politician accession into the second highest position in the land, urging him to focus on unity and service. But in some other areas, such as Nyeri, which is Gachagua's backyard, supporters felt betrayed by the president. Our reporter Finnick Oluoch brings us a snapshot of the nation's mixed feelings.
I, Kithure Kindiki,
With Professor Kithure Kindiki stepping into his new role, Kenyans are voicing their hopes, concerns, and expectations for the future.
that I will always truly and diligently
And diligently serve the people of Kenya.
serve the people of Kenya.
Across the nation, responses to Kindiki's swearing in are varied, from celebrations to skepticism. As Kindiki assumes office, the hopes and apprehensions of the nation unfold. In Embu, residents were ecstatic, applauding President Ruto's new choice.
Sisi tukiwa Mount Kenya East, sisi tunajivunia hiyo kiti sana, kwa sababu kutoka uhuru, kutoka wakati ya mkoloni, area hii hatujapata kiti kikubwa kama hizo. Ya pili ni kuonyeshana hata community ndogo inaweza toka kiongozi.
Ninashukuru sana kwa sababu ya Kindiki kuchaguliwa kama mmoja wetu. Ile kitu ningemuomba ni apime mdomo yake, asiwe mtu ya kuongea mingi kama mtangulizi wake.
Over in Nyeri County, however, residents voiced reservations about the new leadership in the office of the Deputy President.
Kupitia huu kuapishwa kwa leo, mimi kusema kama mkaaji wa Nyeri sijafurahia hata kidogo, lakini nahimiza watu wote wa Nyeri pahali ambapo mpo, tafadhali tuweke amani.
Sasa nashindwa huyu Kindiki amekuja kwani kama atakuwa nini, ametoka mbinguni? Kwa hivyo hata yeye ataanza kumchochea kufanya nini? Kwa sababu tumeona haaminiki.
Meanwhile, residents of Turkana and Mombasa showed support, expressing optimism for the new Deputy President.
Issue ya Kindiki ni turning point kwa nchi, kuonyesha ya kuwa ukipewa mamlaka ya kushikilia ofisi ya umma, wewe hauongelei watu yako, unaongelea Wakenya.
Tunafurahia kama Kindiki vile amechukuliwa hivi, tunajua tuko na best deputy president. Hatuna yule mtu ako na matamshi mbaya mbaya.
Kama Kindiki amepatiwa kiti ya vice president na anajua kuchunga usalama, I know Kenya can be in good position.
Kuna furaha sana kwamba siku ya leo unapata mtu mchapakazi ambapo na akiwa ni Kindiki, mtu anayeelewa kazi yake. Tuko na matumaini sasa hivi tutaona mabadiliko katika serikali yetu ya Kenya.
Kwa Mheshimiwa Kindiki nimpongeze, ninajua kwamba ni mtu mchapakazi, na naomba anapochukua ofisi hii asifate nyayo za yule aliyokuweko za kuimba mambo ya mlima mlima mlima.
In Kakamega County, Senator Boni Khalwale castigated the outgoing Deputy President Rigathi Gachagua.
Gachagua alikuwa amepewa kazi ambayo ilipita ujuzi yake ya uongozi. Huwezi kuwa makamu wa rais wa Kenya, naibu wa rais, na uwe unajigamba kila mahali kwamba wewe ni kiongozi ya jamii moja ya sehemu moja hapa Kenya.
As Senator Khalwale voiced his criticism, Rigathi Gachagua and his family shared a smiling photo on Facebook, suggesting he may have chosen to step back from the political scene for now, enjoying the peace of his rural home in Mathira. Rigathi commented that he's enjoying the natural beauty of Mount Kenya, appreciating the greenery, birds, and the scenic views.